Anza kuita damu ya Yesu. Wewe unaita damu ya Yesu inivae, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa kumaanisha kama kuna ngoja akili zako zipeleke, kama kuna mahali biashara ni ngumu, wewe sema na mimi na damu ya Yesu pale. Kama kuna mtu alikuahidi kitu, sema na mimi na damu ya Yesu juu ya hii ahadi. Haleluya. Damu ya Yesu inaweza futa makubaliano ambayo ilikuwa ni ya uongo na kuweka makubaliano ambayo ni yanaeleweka. 1, 2, 3, anza kuita damu ya Yesu. Kuna watu watakuwa wanafunguka wakati unaita hivyo, damu ya Yesu inafanya kazi. Ita ukimaanisha damu ya Yesu nifungue, damu ya Yesu nikomboe, damu ya Yesu komboa biashara, komboa kazi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena mema, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaonena mema kwenye biashara, damu ya Yesu inaonena mema kwenye kazi, damu ya Yesu inaonena mema kwenye faida ya kwenye familia yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu itengeneze faida kwenye biashara, damu ya Yesu itengeneze kazi yako iliyoharibika, damu ya Yesu itengeneze familia yako, damu ya Yesu itengeneze watu wako, itengeneze watoto wako, damu ya Yesu ikarabati vipawa vyako. Wachawi waliokamata vipawa wakose uhalali juu ya vipawa vyako, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kuna mtu ambaye ulitakuwa kuchanganyikiwa, damu ya Yesu inakarabati akili, damu ya Yesu inakarabati akili. Anza kuita damu ya Yesu, kipiga makofi, piga makofi kwa nguvu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, piga makofi kwa nguvu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unapopiga makofi, natuma hiyo damu ikahukumu wachawi, natuma hiyo damu ikahukumu mapepo, natuma hiyo damu ikahukumu majini, damu ya Yesu ikahukumu mashetani, damu ya Yesu ihukumu magonjwa yaliyojificha ndani yako, damu ya Yesu ihukumu mateso yaliyojificha ndani yako. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu iondoe uvimbe, hiyo damu iondoe uvimbe, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoe ukoma, damu ya Yesu iondoe vidonda, damu ya Yesu iondoe laana. Kuna mtu umefungwa, hustahili kuongea. Kuna mtu umefungwa, hustahili kufika kwa watu wakubwa. Damu ya Yesu ile ikupatanishe na watu wakubwa. Hiyo damu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuna mtu umechanjwa, umewekewa dawa za kichawi, umewekewa dawa za kiganga. Damu ya Yesu ile, damu ya Yesu ile, damu ya Yesu ile. Na mimi na damu ya Yesu kwenye madhabahu, damu ya Yesu kwenye nyumba yako, damu ya Yesu kwenye familia yako, damu ya Yesu kwenye biashara yako, damu ya Yesu kwa watoto wako, damu ya Yesu kwenye majina yako, damu ya Yesu kwa uzao wako, damu ya Yesu kwa watu wako. Hiyo damu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikarabati maisha, damu ya Yesu ikarabati familia, damu ya Yesu ikarabati watoto, damu ya Yesu ikarabati nyumba yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikarabati nyumba yako. Nina mimi na damu ya Yesu juu ya nyumba yako, mahali ulipo, mahali ulipo, damu ya Yesu ikomboe familia, damu ya Yesu ikomboe nyumba yako. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikarabati. Leo natuma damu ya Yesu juu ya nyumba yako. Usiku damu ya Yesu ikatawale, mchana damu ya Yesu ikatawale kwenye duka lako, damu ya Yesu kwenye ofisi yako, damu ya Yesu kwenye gari lako, damu ya Yesu kwenye pikipiki yako, damu ya Yesu kwenye vyombo vya moto unaovitumia, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kiti chako cha ofisi. Na mimi na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Inua mikono yako juu, kila mmoja juu kuliko jirani yako. Ninaona nguvu ya damu ya Yesu inatembea. Naona kitu kama mvua inanyesha, lakini hii mvua inanyesha, ninaona moto ndani yake, lakini pia naona damu inashuka juu ya watu. Naona damu inashuka juu ya vichwa vya watu. Nauliza Mungu, kwa nini hii? Mungu ananiambia leo ameamua kuachilia damu yake ndani yako na kuachilia moto wake ndani yako. Wachawi waliokufanya wewe ni halali yao, leo wanaenda kukuachia. Kuna watu na vipawa vikubwa, unatakiwa mtumikie Mungu. Mashetani amekamata vipawa. Damu ya Yesu ile inakukomboa. Damu ya Yesu ile inatoa hiyo vipawa kwa waganga wa kienyeji. Kuna mtu niko namuona miguu yake imefungwa kwenye viungo vya kichawi. Kuna mtu namuona amefungwa miguu yake, kuna kamba naziona kwenye viuno, kuna kamba naziona kwenye miuno. Hiyo kamba inakatika, inakatika. Inua tu mikono yako juu, ile damu ya Yesu. Naona, naona, naona moto na waka, naona moto na waka juu ya mwili wako, moto na waka juu ya mwili wako. Ile damu ya Yesu inatakasa nyonga, inatakasa nyonga. Kuna mtu kuna shida kwenye kitovu, damu ya Yesu inakarabati kitovu chako. Damu ya Yesu inasafisha kitovu. Hiyo kitovu cha ukoo, kitovu cha waganga.
Damu ya Yesu ile, damu ya Yesu ile inakarabati kitovu. Damu ya Yesu ile, wewe umefanywa mtumishi wa Bwana, kitovu chako wamekifungwa kwa waganga, na kifungua, na kifungua, na kifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna mtu ambaye namuona mikono yake inatakiwa ishike pesa, pesa za dola, wachawi wamefunga. Damu ya Yesu inatakasa mikono, inua vizuri mikono. Damu ya Yesu inatakasa mikono, saidia kule, saidia kule. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mikono itakuwa ishike dola, wachawi wamezuia. Mikono itakuwa ipokee mshahara, wachawi wamezuia. Sasa damu ya Yesu itakase mikono hiyo, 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 hiyo. Wachawi wote waliokamata maisha yako, wachawi wote wamefunga watu wasikulipe, sasa hii wanaachia, sasa hii wanaachia, wanaachia, wanaachia wale watu. Nafsi yako naifungua. Shusha mikono yako, nisikilize. Kuna watu wanne niona vitu kama kamba kwenye viuno vyao. Nauliza Mungu, hizi kamba ni za nini? Mungu ananiambia hao watu wamefungwa viuno vyao ili ya kwamba wasikae kwenye ndoo, na wengine wamefungwa viuno vyao wasiwahi kukaa kwenye kiti chochote wala kwenye nafasi yoyote ambayo inaweza sababisha maisha yao ya furaha. Ninaona upanga unakata kamba kwenye viuno. Naona upanga unakata kamba kwenye viuno vya watu. Sasa ule upanga na uruhusu. Moja, unatembea. Mbili, upanga unatembea. Tatu, upanga unatembea. Nne, upanga unatembea. Hey, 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 hey. Hizo kamba zikatike. Hizo kamba zikatike. Kamba, kamba, kamba zikatike. Saidia kule nyuma. Kamba inakatika. Hiyo kamba imekamata hisia kwenye ndoa. Na kata hiyo kamba, hiyo kamba, hiyo kamba inakufanya unaingia period kila wakati. Na kata hiyo kamba, na kata hiyo kamba, inakatika. Hiyo kamba inakatika, inakufanya uwe unaota ndoto kwa kijijini. Kamba imekufunga uwe wa kijijini, inakatika hiyo, inakatika hiyo. Wewe si wa kijijini tena. Hey, kamba imekufunga shule ya msingi, inakatika. Kamba ya shule ya msingi inakatika, inakatika, inakatika. Hiyo, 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 hiyo inakatika. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuna mtu ambaye anatakiwa kuongea vitu vikubwa na viwe vinatimia. Naona nguvu ya mtu. Kuna mtu ambaye amelogwa kinywa chake, amelogwa kinywa chake. Natuma moto kwenye huo ulimi, natuma moto kwenye huo ulimi, natuma moto kwenye huo ulimi, natuma moto kwenye huo ulimi. Haya, haya, acha ulimi wake, ataimba huyo, acha ulimi wake, ataomba huyo, acha ulimi wake, ataimba huyo, acha ulimi wake, atahubiri huyo, achia, achia. Naona ndimi, naona ndimi, naona moto unawaka kwenye ulimi. Kuna watu wanne hapa, kuna watu wanne hapa, ulimi unawaka moto. Hawa watu wametumwa kumtumikia Bwana. Mapepo yamekamata ulimi wao, mapepo yamekamata shingo zao, mapepo yamekamata ndimi zao. Na achilia moto kwenye ulimi wao. Wako watu wanne, huo ulimi na uwasha moto, damu ile inatembea, damu ile inatembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leta mbele, ninavunja, navunja hiyo agano kwenye ulimi wake. Achia ulimi, achia ulimi, achia ubiri, achia ubiri. Atasimama kwenye majukwaa, atasimama kwenye madhabahu ya Ebeneza, atatangaza wokovu, atatangaza ushindi, atatangaza amani, atasimamisha madhabahu iliyobomoka. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu kwenye ulimi wake, damu ya Yesu kwenye ulimi wake, damu ya Yesu hiyo, kwa jina la Yesu. Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova. Asante. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Naomba ukae dakika chache. Patie maji. Baba, haya maji nageuza kuwa damu yako. Nageuza maji haya kuwa damu yako.
Yeyote atamgusa aliye na kifungo chochote afunguke. Wewe unajua muda wangu ni mchache. Kwa jina la Yesu ninaachilia nguvu juu yao. Moto uanze kuwaka. Moto uanze kuwaka. Ninakufungua, ninakufungua. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka, funguka. Mizimu yote iachie. Mizimu yote iachie. Mapepo yote iachie. Natuma moto wa Mungu. Achia. Waachie. Achia. Achia. Toka haraka. Unanichelewesha. Toka haraka wote. Toka haraka wote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninamtakasa huyo. Ninamfungua huyo. Namfungua huyo. Kwa jina la Yesu, chomeka uende. Namfungua yule. Awe huru kuanzia leo. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mtu aseme amen.
Amen. Amen.
Huyo kama mwekea uvimbe. Hiyo uvimbe inayeyuka. 1, 2, 3. Mwisho leo. Hatateseka tena. Uchawi wote mwisho. Free. Mungu anaenda kukuinua tena, hautaibika. Ninaona malaika wa Mungu anakushika mikono miwili. Na wale malaika wanapuliza pumzi ndani yako. Na Mungu ananiambia ni pumzi inayokusababisha ufanikiwe katika maisha yako. Kuna watu walikuwa wametengeneza kiberiti na ndani ya kile kiberiti wameweka picha yako, kumaanisha kwamba wanakuzika. Ninakutoa au utakufa kwa jina la Yesu. Inua mikono. Wewe ni mtumishi mkubwa sana. Kinachosababisha mizimu inarudi unakata tamaa. Unanisikia? Unakata tamaa. Acha kukata tamaa. Mungu amekuita umtumikie. Na saa hii niko naongea na wewe. Ninaona malaika anakumiminia mafuta juu ya kichwa chako. Hiyo mafuta inakuja. 1, 2, 3, pokea. Wewe ni dola ndo zimekamatwa. Unataka ushike dola. Mikono yako inafunguka sasa hivi. Na hesabu 1 mpaka 5. Kila aliyeshika pesa zako anazuia usishike dola, anaenda kuachia. 1, 2, mnaachia hela zote. Who are you? Kwa nini unashika hela?
What do you want?
Kwa nini unashika hela? Nataka dola zake saa hii.
What do you want?
Dola.
Who are you?
Kalinga.
You are Kalinga?
Yeah.
You want to know me? You want to know me?
Ndio. Ndio.
Leave me alone. You want to know me?
Leo ubaki peke yako.
Stanley Kimuru.
In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Ninavunja mikataba yote uliyomsainisha kwenye hivyo vidole. Mwachie. Navunja kila uchawi kwenye hivyo vidole. Kwa jina la Yesu. Kila pete ulizomvalisha, saini zote naziteketeza kwa moto. 1, 2, 3. Fire in Jesus name. Fire. Kila mtu sema fire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mwisho.
Fire. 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 Amen.
1, 2, 3. Kila mtu sema moto.
Moto.
Ongeza.
Moto.
Ongeza.
Moto.
Ongeza.
Moto.
Ongeza.
Moto.
Ongeza.
Moto.
Ongeza.
Moto.
Huyu amefungwa mafundo.
Moto.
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 Aya, toa mafundo yote. Toa. Toa mafundo. Chomoa yote. Chomoa yote kwenye kiuno. Chomoa. Chomoa haraka. Toa. Kwenye vidole toa. Kwenye mikono toa. Kwenye mguu wa kushoto toa hiyo fundo. Toa haraka. Kwa nini unafunga mguu? Na kuchoma. Chomeka. Chomeka. Lazima afanikiwe leo. Ninamfungua, naita upanga kutoka mbinguni. 1, 2, 3. Awe huru asiteseke tena. Free.
Kuanzia leo sio mtumwa wa mashetani tena. Huyu yuko kwenye maji huyu. Yupo kwenye maji huyu. Unamwona hapa? Mimi naona kwenye mto, naona kambale iko naogelea. Iko nazama kwenye matope. Na kwa wamemloga. Kuna mtu alichukua nywele akaenda lisha kambale wa kufugwa. Unaona kambale wa kisasa wanafugwa. Wamemlisha nywele zake. Kwa hiyo yuko hapo, lakini yupo kwenye maji kama kambale. Kila mtu inua mkono hivi. Tunainua mkono wa kinabii. Tunamfuata mahali alipo. Moja, tunachoma kwanza takataka zote wamemwekea. Mbili, tatu, fire! Fire tena, fire. Fire tena, fire. Fire again, fire again, fire again, fire. Tunaenda mtoni. Inachukua akili, nachukua nyota, nachukua ufahamu kuanzia saa hii. Na kabla sijavichukua, aya, toka. Tembea kama kambale ukienda. Tembea kama kambale ukienda. Tembea kama kambale ukienda. Unaona huyo? Unaona vile kambale jinsi inaingia porini kwenye matope. Unaiona? Mchawi anaweza mfanya mtu hivyo. Kisha mnasema mimi nimwache salama. Eh? Siwezi mwacha salama huyo. Unaona vile anaenda? Haya. Tunamfuata sasa kwenye huo mto. Kila mtu nyosha mkono kuelekea huku. Naona mto upande wa huko. Twende kwenye maji, twende. Moja. Ingia kwenye maji. Yuko pembeni pembeni. Ingia, kamata nafsi yake. Mrudishe hapa. Kuanzia leo awe huru. Simama juu. Njoo. Unaitwa nani? Ha? Joshua. Unajisikiaje? Ulikuwa wapi? Fungua macho nitazame mimi. Ulikuwa wapi? Ulikuwa unaona nini? Eh? Ulikuwa unaona uzito? Kuanzia leo hautateseka tena. Nimefuta mateso yote na kila ukuta uliowekwa kwamba hataona fahari duniani. Kuanzia leo huo ukuta na uondoa. Free. Kamata fimbo. Hivi vibishi vibishi vya kutandika fimbo. Kamata fimbo kila mtu. Kamata fimbo kila mtu. Tandika ya kwanza. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mwisho. Moto, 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 moto. Ongeza moto, ongeza moto.
Moto.
Go, toka ndani. Usiwahi kurudi tena kwenye mwili huu. Akili yake mlioiharibu kuanzia sasa, matakataka zote kichwani na ngoa.
Nimesema hivi,
Nachukua ubongo mpya kutoka mbinguni. 1, 2, 3. Huyu atasoma na atafaulu. Kizazi chake mlichokiharibu ninang'oa kuanzia sasa.
hatozaa. Nimesema hivi, hatozaa.
Ndio ninatoa sasa chote. Wamemzalisha watoto 7. Huu wa kwanza watoto. Wa kwanza fyeka, wa pili, wa tatu, 4, wa tano, wa sita, wa saba mwisho. Nachukua kizazi kipya kutoka mbinguni. 1, 2, 3.
Akikuwa mkubwa ataolewa, atazaa watoto wa kiume na wa kike na hatateseka tena. Free. Simama.
Amen.
Hallelujah.
Amen.